Awali ya yote tumshukuru Mungu. Mungu ndiye alitupa watoto, akanipa jukumu la kuwalea na kuwasaidia na ili waweze kuishi maisha mazuri. Jukumu hilo Mungu alionipa niliweza kulifanya kwa uwezo wangu wote, na watoto wamesoma, wamepata kazi, na kila mmoja akawa ana kazi yake anaifanya. Lakini namshukuru Mungu vile vile kwamba hawa watoto wamekuwa katika maadili mazuri, wamekuwa wanamkumbuka Mungu, wamekuwa wanafanya kazi zao kwa weledi na wamefanikisha mambo mengi sana. Lakini Mungu akawapenda zaidi kuliko mimi. Nimekaa nao takriban ya zaidi ya miaka 40. Mungu akaniambia basi, Bwana Msuya, mimi hawa watoto nawachukua. Na mimi nikasema Mungu ni mkubwa, umewachukua, bado nakushukuru. Lakini nikamwambia Mungu, nipe uwezo na nguvu za kulea hawa wajukuu niliowaachia. Natoka Ugweno, wajukuu walikuja kwangu, kila mmoja akiwa na mafikara zake, babangu amekufa, ataishije, atasomaje? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliwaambia hawa wajukuu, baba zenu wamekufa, lakini mimi nitachukua jukumu hili la kuhakikisha moja mtawasomesha kama baba yenu alivyokuwa anataka muwasome. Lakini na mimi nashukuru nikawa wajukuu wakanielewa, na kila mmoja akawa na amani katika roho zao kwamba baba ameondoka, lakini babu yupo. Kwa hiyo yale mawazo waliokuwa nayo ya kuanza kukata tamaa ni kuwarudisha katika mstari huo, na wote sasa hivi wamekuwa na amani na wanatumaini ya mbele kwamba watafanikiwa. Sasa kutokana na hilo, jana nakushukuru sana, namshukuru Rais. Kwanza namshukuru Rais. Sikutegemea kwamba tamko aliyotoka jana, aliyolitoa jana, sikulitegemea la kusema kwamba sisi tutibiwe katika hospitali bure, hospitali za VIP. Hilo ni jambo ambalo nashukuru sana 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 sana, sikulitegemea. Lakini nilikuwa nakwambia mkuu wa mkoa tu kwamba kitu ambacho tutakachokiomba, tamko tumelichukua na tunamshukuru sana sana Rais. Na nataka niwaambie Watanzania kwamba tumepata rais wa watu, tumepata rais wa wanyonge. Mimi Msuya nani anitambua? Tegemea. Lakini rais wetu wa wanyonge amediriki kututambua na kutuangalia maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Kwa sababu kama mkuu wa mkoa alivyosema jana pale, hawa sikuwa tunapata bima kwa hawa vijana wetu. Ni kweli watukatia bima. Bima toka jana zimeisha. Walikuwa wanatuletea mahitaji yote muhimu kila wiki, kila miezi mitatu walikuwa wanaleta mahitaji, ilikuwa tuna shida yote. Sasa haya yote hayapo. Lakini rais amekuja, amesimama, akatutambua na akatupa nguvu jamani, kwamba mtapata matibabu.